Ndege wamekufa maarufu ya mandege, mabilioni ya mandege waliokufa kwenye pori ambao kwa wanatusumbua.
Tumekuwa katika zoezi la kudhibiti ndege waharibifu kwelea kwelea katika vijiji vitano ndani ya halmashauri ya Chamwino ambavyo vimekuwa ni kama mazalia ya miaka yote ya kwelea kwelea. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe na Mamlaka ya Udhibiti wa Wadudu Waharibifu wa Mazao TPHA, mkurugenzi wa TPHA na watumishi wote wa makao makuu na kanda ya kati. Tumeweza kudhibiti kwelea kwelea kwa kuspray kwa kutumia ndege katika vijiji vitano. Kijiji cha Chiboli, Mlazo, Muheme, Manda na Ndogoe. Na zoezi limefanikiwa kwa asilimia 95, kwa sababu katika hali ya kawaida hatuwezi kuwaua ndege wote. Na uthibitisho ni kwamba tumeweza kuokoa zaidi ya ekari 2800 za mazao ya mtama, ekari 2000 za mazao ya uwele na mpunga kama hekta 250 ambazo ni karibu ekari 1000. Kutokana na kuweza kudhibiti ndege kwa wakati, tunashukuru mamlaka TPHA kwa kuweza kurespondi kwa haraka kuja kufanya survey na kuweza kuagiza ndege ambayo imekuja imeua wale ndege, na sasa hivi wakulima wana amani na furaha katika wilaya yetu ya Chamwino. Tunatoa ushirikiano mkubwa na kuahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa wizara na mamlaka TPHA katika miaka ijayo na katika lolote lile kutoka kwa upande wa mazao, vya visumbufu vya mazao hasa wa ndege pamoja na wadudu waharibifu nzige na wengineo. Kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Chamwino, ningependa kushukuru tena Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuweza kutoa mafungu ambayo yamewezesha hili zoezi kufanyika, Mheshimiwa Waziri Bashe kwa kutekelezaji, na zaidi ni mamlaka ya udhibiti TPHA ambao tumekuwa nao bega kwa bega toka siku ya kwanza ya survey mpaka kwenda kuua ndege na kwenda kuangalia ubora wa sumu iliyopigwa kwa kuangalia idadi ya ndege ambao wamekufa katika maeneo husika. Nashukuru sana, namshukuru sana mkurugenzi wa TPHA na watumishi wote wa TPHA. Wilaya ya Chamwino tuko kushirikiana na nyinyi, karibuni wakati wowote, muda wowote.
Jina langu naitwa Mabula Mahande, Mahande Mahela Iseme. Nashukuru sana wataalamu walikuwa wanatusumbua ndege mavijiji mengi. Hawa ndege walikuwa wanatusumbua kuanzia kwenye mpunga, mtama. Tunawapa pongezi sana, tunawapa mioyo, mmetupa mioyo, tumeshajionea mimi mwenyewe. Ndege wamekufa maarufu ya mandege, mabilioni ya mandege waliokufa kwenye pori ambao kwa wanatusumbua.
Tuko katika kipindi cha udhibiti wa ndege waharibifu wa mazao aina ya kwelea kwelea ambao wamevamia katika eneo letu la kanda ya kati, hasa kwenye halmashauri za Chamwino pamoja na Bahi. Zaidi ya nusu ya maeneo ambayo tumeyafanyia uchunguzi yamekwisha kudhibitiwa na matokeo ni mazuri. Na sasa ninavyoongea tayari tunaendelea na upande wa Bahi ambapo tayari tumeshafanya uchunguzi na udhibiti unaendelea. Maeneo ambayo tayari tumekwisha kufanya udhibiti mpaka sasa tulipita kwa ajili ya kwenda kujiridhisha, kuangalia ni kwa kiasi gani udhibiti wetu umefanikiwa.
Na kweli katika maeneo ambayo tulifanikiwa kuyapita, udhibiti, mafanikio ni makubwa, kwani zile kelele na yale mashambulizi ambayo yalikuwa yanatokea kwa mazao yamepungua, yanaelekea kuisha, naweza nikasema, kwa sababu ndege wengi tumefanikiwa kuwadhibiti na matokeo ni makubwa kama utavyoona katika baadhi ya maeneo ambayo tumefanikiwa kupita na kuangalia, kweli kelele zimepungua na tunashukuru kwa sababu wakulima wana uhakika wa kupata chakula. Tunawaalika wakulima kupitia maafisa ugani wa maeneo husika pale ambapo wanaona kuna uvamizi au kuna aina ya ndege ambao hawaelewi, wajaribu kufanya mawasiliano na viongozi wao wa maeneo yale husika, hasa maafisa ugani ambao karibia maeneo yote ya kanda ya kati wanawafahamu kwelea kwelea. Kwa hiyo tunawaalika kutoa taarifa kwa maafisa ugani ili waweze kujiridhisha na watuletee taarifa. Sisi kama mamlaka, kama kanda, tutawajibika kwa kwenda kuangalia hayo maeneo na kujiridhisha uwepo wa wale ndege wale na kuwadhibiti. Kwa hiyo tunawaalika wakulima wote wanapoona kuna changamoto yoyote au kuna uvamizi wa aina yoyote wa ndege, wajaribu kutoa taarifa kwa wahusika, hasa maafisa kilimo wa maeneo yao ambao watatufikishia kadiri ya utaratibu ambao tunakuwa tunatumia kila siku kupata zile taarifa. Mwisho kabisa naweza nikasema nashukuru uongozi wangu, hasa mkurugenzi mkuu kwa ile namna ambavyo ameweza kuitikia, kwani kwa kiasi kikubwa kadiri ya taarifa ambazo tulikuwa tunapokea kutokana na uvamizi ambao umejitokeza tumefanikiwa kudhibiti. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naweza nikasema namshukuru sana mkurugenzi kwa namna ambavyo amechukua maamuzi na ameelekeza timu yake ya management kuja kusupport wakulima, na sasa naweza kujivunia kwamba tuna matokeo makubwa na tunashukuru kwa sababu daima amekuwa akiwajibika kadiri ya taarifa ambazo tunazipokea na tunapomwasilishia.